Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tunatazama siasa za Afrika Mashariki tukielekea zaidi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mji wa Goma ambapo kundi la waasi wa M23 limeamua kupambana na hatimaye kuteka mji huo. Lakini kabla ya kutazama mambo mengi, tutazame ni nini sababu ya kundi hilo kuamua kupambana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa nini serikali ya Rwanda inahusishwa kufadhili kundi hilo la M23? M23 inasema kuwa inapigania maslahi ya Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda, wakisema kuwa wananyanyaswa na hata kuuliwa na serikali ya Kinshasa. Waasi hao wa M23 pia wanailaumu serikali ya DRC pia kuyaunga mkono makundi ya waasi yanayoendesha harakati zao nchini Kongo, wakiwemo wapiganaji wa jamii ya Kihutu kutoka Rwanda waliotorokea DRC mwaka 1994 baada ya mauaji ya kimbari, kuangamiza ili kuwalazimisha kurudi Rwanda, shutuma ambazo serikali ya DRC inazikanusha. Madai hayo mawili pia yanaungwa mkono na Rwanda na ndiyo chimbuko la nchi hiyo kuhusishwa na kulaumiwa kwa kuunga mkono na kuwafadhili waasi wa M23 na harakati zao nchini DRC. Rwanda inalaumu DRC kwa kumbatia na hata kuwaingiza katika jeshi lake la wanamgambo wa Kihutu chini ya kikundi cha FDLR, hali inayohatarisha usalama wake. DRC inakanusha pia shutuma hizi. Uhusiano wa karibu wa Rwanda na M23 unathibitisha pia kuwa ukaribu kwa baadhi ya wakuu wa kundi hilo na utawala wa Kigali. Kamanda mkuu wa kijeshi wa M23 Sultani Makenga alipigana chini ya Paul Kagame, wakati huo akiongoza waasi kutoa madaraka Kigali dhidi ya iliyokuwa serikali ya Rwanda na kukomesha mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Baada ya hapo, Makenga pamoja na Banyamulenge wengine waliomuunga mkono Kagame walijiunga na makundi mengine ya wanamgambo na kushirikiana na jeshi la Rwanda kumpindua Mobutu Sese Seko na hatimaye kumwezesha Laurent Kabila kuingia madarakani. Suala la ubaguzi dhidi ya Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda kwa maana Wanyamulenge lipo tangu enzi za utawala wa Mobutu Sese Seko, DRC ikiitwa Zaire wakati huo. Wanyamulenge wanaozungumza Kinyarwanda wanaopatikana zaidi katika maeneo ya Kivu wamekuwa wakisema wamenyanyaswa tangu miaka 1960 na wamekuwa wakiambiwa warudi nyumbani kwao Rwanda. Wanyamulenge walijipata upande wa Kongo wakati wakoloni walipokata mipaka mipya ya mataifa ya Afrika katika miaka 1900. Baadhi ya wenyeji wa ufalme wa zamani wa Rwanda kutoka kabila la Abanyamulenge ndio wanaounda kundi la M23. Akielezea chanzo cha tatizo la Wanyamulenge katika mkutano ulioandaliwa New York na taasisi ya Amani International Peace Academy mwaka 1996, Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilaumu serikali ya Zaire kwa kusababisha mzozo wa kikabila kwa kushindwa kusitisha unyanyasaji. Aliwahi kusema, Wanyamulenge sio wahamiaji waliokuja Zaire. Ufalme wa Rwanda uligawanywa kati ya Ubelgiji na Ujerumani, na Ubelgiji ilichukua theluthi mbili ya ufalme wa Rwanda. Tunaposema heshimu mpaka uliowekwa na Ujerumani na Ubelgiji, pia tunapaswa kuwaheshimu watu waliokuwepo chini ya mgawanyo huo, aliwahi kunukuliwa rais wa zamani wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere, na kuongeza kuwa huwezi kugeuka na kusema si raia wa nchi hii, utawarejesha peke yao au utawarudisha na kipande cha ardhi yao. Huwezi kusema nendeni nyumbani. Nyumbani wapi? Alihoji Mwalimu Nyerere. Katika kujenga hoja yake, Nyerere alitoa mfano wa kabila la Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya na kusema hawawezi kuambiwa warudi tena Kenya ama wakae Tanzania kwa kuwa nchi yao ya asili iligawanywa katika makoloni mawili ya Waingereza na Wajerumani, na baada ya uhuru wamejikuta wapo katika nchi mbili tofauti. Lakini je, suluhu ya mzozo huu inaweza kupatikana? Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, juhudi za upatanishi wa kikanda juu ya utatuzi wa mzozo wa DRC, M23 na Rwanda kupitia mazungumzo ya Nairobi na ya Luanda yaliyoongozwa na Rais wa Angola João Lourenço na Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na kutumwa kwa vikosi vya Afrika Mashariki na vile vya SADC zimeshindwa kupata suluhu ya amani kufikia sasa katika eneo hilo la mashariki ya DRC. Kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kinachofahamika kama MONUSCO Ambacho kimekuwa DRC kwa miaka takribani 30 pia kimeshindwa kumaliza mzozo wa mashariki mwa DRC. Pande zote pia zimekuwa zikilaumiana kwa kukiuka makubaliano ya amani ambayo yangeweza kuleta suluhu la mzozo huo. Suluhu la mzozo wa DRC litapatikana kwa njia ya kisiasa na kidiplomasia na sio kwa hatua za kijeshi ambazo zimekuwa zikishuhudiwa. Jambo la kwanza, kunapaswa kuwa na muktadha wa kufahamu ni nini kinachoendelea Rwanda, DRC, na kwa wasuluhishaji ni muhimu kuangalia chimbuko la kihistoria zaidi na kufahamu chimbuko la mzozo. Tukifahamu historia ya vita na malumbano itakuwa ni njia nzuri. Mzozo huu unahitaji suluhu la usitishaji mapigano, suluhu la muda mfupi na la utekelezaji wa michakato ya amani inayoendelea. Kwa mfano, mchakato wa Luanda uliokwama kutokana na Rwanda kutokubaliana nao na mchakato wa Nairobi uliohusishwa na Rais wa DRC Felix Tshisekedi. Aidha, suluhu nyingine inayoweza kudumu ni kuiunganisha michakato hii miwili ambayo itawaleta wahusika wa mzozo huu kutoka Afrika Mashariki na SADC, kwa kuwa ndio wanaoelewa zaidi hali halisi ya mzozo wa DRC na chimbuko lake. Viongozi wa SADC na Afrika Mashariki wanatarajiwa kukutana jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii kujadiliana kuhusu mgogoro huo. Lakini pia inadaiwa kwamba funzo lililopatikana miaka 12 iliyopita ni kuwa vita peke yake haviwezi kumaliza mgogoro huu zaidi ya mazungumzo ya pande zote. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.